Ni muhimu kutumia sanaa kama nyenzo ya kuongea na jamii na nyenzo ya kuongea na serikali za mitaa, jinsi wanaweza kutoa maoni yao, kwa mfano jinsi ya kuboresha mazingira ambayo wanaishi yao kwenye mambo ya climate change, mambo ya gender equity na artistic freedom. So muhimu ni kwamba sanaa ni nyenzo ya kuongea. Tumetangaza kwamba tutatoa ruzuku wa euro 50 kati ya 20,000 euro to 50,000 kwa asasi 14, lakini tutaanzia kwa saba kwa mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu tuseme. Lakini sio tu ruzuku, tutakuwa tunawawezesha pia, tutaenda nao tunawawezesha ili waweze kutumia hizo fedha vizuri, waweze kuwa endelevu.
Wa masuala mazima ya maendeleo ya vijana, kiukweli ni fursa kubwa sana ambayo imekuja kupitia mradi wa Vijana at Work. Kama tulivyoona mradi utafanya kazi na taasisi za vijana ambapo kuna thamani ya pesa pale tumeona kiwango cha euro kuanzia 20,000, sio hela ndogo hizi. Kwa ni fursa kubwa sana kwa vijana, na mimi ningetoa wito kwa vijana wengi hasa walioko katika maeneo ambayo mradi utatekelezwa kuweza kukimbilia fursa hii na kuweza kuomba, kwa sababu vijana wa Tanzania mara nyingi tumekuwa tukipenda kujificha tunapoona fursa kama hizi, lakini naona kama ni fursa kubwa, na mimi kama mhamasishaji wa vijana nichukue jukumu hili kuhamasisha vijana wengi zaidi kujitokeza na kukimbilia fursa hii.
Kubusti katika eneo gani hasa katika masuala ya sanaa na vitu kama hivyo kwa vijana?
Kiukweli huu mradi kwa namna ambavyo tumeelezewa hapa leo ni kwamba unakwenda kuibua zaidi ubunifu wa ndani wa vijana, kwa sababu vijana ndio kuna kwenye sanaa, kuna sanaa za aina nyingi, lakini kuibua ubunifu na kuandaa vijana, kwa sababu tumeona pia kuna mafunzo maalum ambayo yatatolewa kwa asasi hizi za vijana. Kwa hiyo kuanzia kuibua ubunifu, lakini pia kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa wanajengewa uwezo katika nyanja zote, sio tu za kisanaa, lakini pia katika nyanja ya utetezi wa vijana kupitia tumeona kuna advocacy pale, na watapewa mbinu mbadala za kufanya uchechemuzi kwa jamii ili kuweza kutatua changamoto ambazo zinawakumba kwa jamii zao kupitia sanaa. Kwa hiyo sio tu sanaa ya kuburudisha, lakini pia imelenga zaidi katika kuleta hamasa kwa jamii ili ziweze kuamka na kutatua changamoto zao kwenye maeneo yao kupitia sanaa.
Na unaonaje kazi za kisanii zinazungumzia uzalendo?
Ndio, zinazungumzia uzalendo, zinazungumzia uzalendo kwa sababu watu wanaofanya hii kazi ni Watanzania wenzetu, tunajumuisha. Hiyo ndio moja njia ya uzalendo tunavyofanyia kazi au tunavyotekeleza.